Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba tunashiriki kama wadau, isipokuwa iko katika mazingira ya makuu mawili. Kwanza, kwa mujibu wa sheria ya madini ambayo sisi tunaitekeleza na kanuni zake, kuna kifungu hasa ambacho kinazungumzia corporate social responsibility kwa wachimbaji, awe mdogo awe mkubwa awe wakati. Hicho ni kifungu cha sheria ambacho wajibu wetu ni kukisimamia, kama unavyosikia tu content labda na integrity pledge, yani ni vifungu maalum. Kwa upande mwingine ni mkakati wa ofisi pia kusimamia wachimbaji kushiriki maendeleo ya jamii. Kwa upande wa pili ni kwamba halmashauri na wenyewe wana mikakati yao ambao wanayo, ambao sasa inaingiliana sasa na mikakati yetu ya kiofisi. Sisi kama ofisi tulipanga mkakati mapema sana mwezi wa 7 wakati tunaanza financial year, kwamba sasa ifike mahala wachimbaji wa Mererani sasa baada ya kuwa na zile lawama za awali kwamba hawashiriki maendeleo ya jamii, wanatorosha, wajengi Mererani, sasa tuwape elimu pia tuwashirikishe hiyo swala, waanze kulitekeleza kwa hicho kifungu cha sheria kwa kuwashirikisha TAMISEMI ambao ni wilaya ya Simanjiro. Kwa sasa na wilaya wenyewe katika kuandaa mikakati yao ya elimu mwakani, pamoja na muda ulikuwa umeenda, wakaona watushirikishe ofisi ya madini kama wadau wakuu katika.
Tulichukua muda mrefu sana bila kufanya ushirikishi wa aina hii, na tulilazimika leo kufanya hivyo, lakini hii ni mwendelezo wa vikao vya halmashauri vilivyoketi mwezi wa 10, ambaye ni baraza liliketi tarehe 25 mwezi wa 10, na likapokea hali ya ufaulu wa wanafunzi katika eneo letu la Mererani kwa ujumla au eneo la tarafa yetu ya Moipo. Kwamba ufaulu ulikuwa ni mkubwa, watoto wenyewe waliofaulu ndani ya kata ya Mererani ni wanafunzi 700. Na shule ambazo tunazo mbili za Mererani ambayo ni Benjamin na Tanzanite hazikizi kabisa kuchukua wanafunzi hao. Sasa ndio tukafika mahala tukasema sasa wakati umefika wa kuweza kushirikisha washikadau wanayevuna eneo hili kwamba.
Yaani watoto zaidi ya 700 wamemaliza shule, wamekosa madarasa, hawana mahali pa kusoma. Basi imebidi RMO wa wilaya Manyara, RMO Mheshimiwa Daudi Ntalima ameingilia kati hili swala, ikabidi atuite sisi wadau wa madini. Tumekaa kikao, amechangisha hela, ameita mabrokers, amewaita madealers, amewaita wachangishe hela ili yapatikane madarasa ya kujengea madarasa ili watoto waweze kuingia darasani kusoma. Kwa kweli tangu nimekaa Mirerani mimi nikiwa msichana mpaka leo nimezeeka, sijawahi mimi kuona RMO alokuja Mirerani akafanya kitendo alichokifanya huyu Daudi Ntalima. Yaani tumefurahia sana, tumeshukuru kwa sababu kweli ni chapakazi, utendaji wake kazi unaonekana. Yaani ameboresha masoko huko mlimani, ameboresha kule geti la Magufuli, amejenga yani masoko. Yani sasa hivi anaingilia kati, anajenga sasa, amechangisha hela za kujenga shule za wanafunzi, anawajengea madarasa watoto 700,000 wamekosa mahali pa kuingia kwenda kusoma. Sasa inabidi wanafunzi 700,000, wanafunzi 700 wamekosa yani madarasa ya kusoma. Inabidi sasa afisa madini wa Mirerani Daudi Ntalima ametuita sisi, inabidi sasa sisi tuchangishe hela. Ameita madealers, mabroka, wachimbaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.